Cha Luka 15 mstari wa 21. Luka 15 mstari wa 21. E Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
Baba, ninajua wewe unanipenda.
Baba.
Kwa maisha yangu ninajua Baba unanipenda. Amen. Luka 15 mstari wa 21.
Luka 15 mstari wake wa 21, the book of Luke verse 21 yasema, yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Mstari wa 22, lakini baba alimwambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtie na pete kidoleni na viatu miguuni. Mstari wa 23, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Amen. Yoeli 2:13.
Kitabu chake cha Yoeli 2:13, the book of Joel verse 13, Joel verse 13 yasema, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Amen. Mtakatifu wa takatifu, ulijaa neema na rehema, ukaumba mbingu na nchi na hata vyote vilivyomo. Ukamuumba mwanadamu kwa sura yako, kwa mfano wako. Na kushukuru na kuinua dakika ya sasa kwa ajili ya neno uliotia ndani mwangu. Fungua sikio la kila mmoja kaweze kulipokea neno hili. Vizuizi vyote na vikapate kushindwa. Ngome za shetani, madhabahu ya kila namna na ikapate kushindwa. Kupitia kwa neno hili mwanadamu akafunguliwe. Kupitia kwa neno hili mwanadamu akawekwe uhuru. Asante kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu. Na kila mmoja aseme amen. Tumpatie Yesu sadaka makofi mazuri. Kwa muda mfupi sana, kulingana na vile Mungu anavyoenda kuniongoza, nataka nijifunze na wewe neno hili. Luka 15 mstari wa 21 umesema stori ya mwana mpotevu. Watu kwa wale wanaandika ama wale watasoma, ukipenda unaweza kuianzia 15 yenyewe. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Huyu mtu mmoja alipokuwa na wana wawili vijana, wakafika umri fulani, yule mdogo akamwendea baba yake akamwambia, baba, naomba unipatie sehemu ya mali inayoniangukia mimi. Kwa lugha nyingine alikuwa anadai haki yake. Naye baba akajua ni haki nipatie huyo mtoto sehemu ya mali ile ambayo inayomwangukia. Basi baba akapeana, na kwa kutoka kwa yule mtoto akauza zile vitu zote, akaenda akazitumia kwa njia mbaya, kwa njia ya anasa, akapotea njia, akakula akakunywa, na zile pesa umeuza kitu kaweka kwa mfuko, zikitoka pale huwa hazirudi pale, zinatokanga zikienda zikipunguka zikipunguka, kuachana na ile unatafuta. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mwana mpotevu akakula ikaisha yote. Ilipoisha yote, maisha ikawa magumu, marafiki wakamtoroka, akabakia peke yake. Akaenda akatafuta kazi ya boma. Ile kazi aliambiwa iko, aliambiwa kwa hii boma kuna kazi ya kulisha nguruwe, mshahara iko, lakini chakula hakuna. Kuna maboma ziko hivyo, kuna mahoteli ziko hivyo. Nilisikia Bishop mmoja akitufundisha hapa, Ukiwa unafanya kwa hoteli na wewe umekonda, una kasoro. Lakini sasa baadaye mimi nikapata utafsiri, labda anaongelea hoteli za ushago zile, ile unakula vile unafikiria. Lakini hoteli ya Nairobi wameweka mpaka CCTV. Kiuma ugali na sukuma, amekula ugali na sukuma ni 100 wanaweka pale. Na Mungu, kuna zingine zile wameandikiwa lunch, mtakuwa mnakula chai na andazi ama ugali na sukuma hivyo. Na kuna zingine unaenda kafu unapiga vyakula mzuri mzuri, wakati utakula utalipa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mwana mpotevu akapata kazi. Kuna watu wanaajiri watu wanamwambia hapa kwangu utafanya kazi, lakini mambo ya tumbo jipange. Na kuna mtu anaajiri mtu anamwambia hapa kwangu mshahara utalipwa hii na tutakula pamoja na wewe kwa sahani moja ama kwa meza moja. Chochote kile nitakula utakula, sitakupakua. Lakini sasa mwana mpotevu aliangukia boma ile ambayo wamesema hapa utakula, hautakula, lakini utafanya kazi. Ujipange vile utaanza maisha. Wale walianza maisha wanaelewa. Wachana na wewe ulikuja Nairobi kupitia kwa ndugu yako. Kuna watu wamelala kwa vibanda. Kuna watu wamelala town. Kuna watu wamelala hata Uhuru Park. Town usiku utapata na unafikiri ana shughuli, kumbe anasongesha masaa. Natembea kwa hii duka, kwa hii anaenda kwa hii. Na kama ni ule wa mchana utafikiri anafanya window shopping, kumbe anapoteza masaa. Umesema endeni lunch. Yeye anaingia kwa supermarket anaangalia vitu, anaangalia vitu, anaangalia vitu na anaangalia saa. Masaa ikiisha anaenda anarudi kazini amemeza mate. Anaamini amekula lunch. Sasa mwana mpotevu akaangukia sehemu kama hiyo. Utafanya kazi na mwisho mwezi utalipwa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa maisha yakawa magumu sana. Akaanza kukula hata chakula ile ya nguruwe. Ile imepelekewa nguruwe, nguruwe ile mandizi kale kalibakia pale kadogo anatoa ndani. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, mtoto wa mtu mzuri, alienda Mombasa. Alikuwa anasikia tu Mombasa ukifika kuna kazi kuna nini. My friend alikuwa anakula vitunguu. Kuna soko inaitwanga Kongowea. Alikuwa anakwenda zile vitunguu amechagua wakitupa tupa zile rejected. Anatupa, wametupa kule, anaenda anaokota anakusanya anakusanya, anaenda anazitengeneza vizuri, anakaa mahali anaanza kukula. Wewe imagine venye kitunguu ni kali. Anakula anakula alafu anakunywa maji. Kulala haina shida, Mombasa kuna joto, ukikata kwa korido utalala. Tunakuwa na wezi wakati huo. Sasa kuna watu hupitia kwa maisha magumu sana. Mwana mpotevu akawa kwa kipindi kigumu sana. Kabla apatie chakula nguruwe, apatie nguruwe chakula, anafanya operation kwa hiyo chakula. Anapakua pakua ndani. Huyu alikula kanyama kakabakia akamfupa, anatupa pale. Huyu ni ugali aliweka pale anakula. Sasa akawa kwa maisha ya taabu sana. Na Mungu asifiwe sana. But siku moja akatengeneza mkutano. Akajiuliza, ndio mimi nilienda kwa baba nikaomba sehemu ya mali yangu na baba akanipatia. Niliitumia vibaya, ndio kwa sababu ninateseka. Akapata ni ukweli. Alipopata ni ukweli akajiuliza, na kule nyumbani nilikotoka baba na wafanyikazi wanalipwa mshahara na wanakula na wanalala vizuri, na mimi hapa ninateseka. Akasema nitarudi nyumbani kwa baba yangu, nimwambie baba, nimekosa mbele zako na nimekosa mbele ya Mungu. Kwa lugha nyingine alirarua moyo wake. Yoeli ametuambia nirudieni na mrarue moyo wenu, si mavazi. Mwana mpotevu akararua roho yake, akararua roho yake na akawa na msimamo. Ninaenda kwa baba na siendi kama kwetu, naenda kuwa kama mfanyikazi, na ninaenda kuambia baba, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu, na sistahili kuitwa tena mtoto wako. Basi akafanya uamuzi, akaanza msafara. Alipoanza msafara, baba akiwa kwa umbali akamuona, kaangalia, akasema, na huyo si ni Oscar ama ni mimi nafananisha? Sura inakuja ya Oscar, lakini ni kuzeeka amezeeka, ni kuchafuka amechafuka. Sasa wakati anafananisha na yule anakuja, akasema ni yeye. Na Mungu asifiwe sana. Maandiko inasema Baba akafurahia, akasema, leteni mavazi muvalishe huyu mtoto, angalieni yule ndama aliyenona, mkachinje. Wakaandaa gharama, wakakula wakakunywa, kwa sababu ya mwana mpotevu amerudi. Na Mungu asifiwe sana. Leo hii siongei story sasa ya mwana mpotevu, naongea wewe ambaye unayenisikiliza. Katika maisha yako umekuwa mtoto mpotevu. Takumbuka ile siku ulikuwa kwa shida. Kumbuka ile siku ulikuwa mgonjwa. Kumbuka ile manadhiri uliweka kwa Mungu wakati ulikuwa hauna kazi, wakati ulikuwa hauna ndoa. Kumbuka ile nadhiri uliweka kwa Mungu. Sasa Mungu alipoachilia baraka kwako, umekuwa mwana mpotevu. Mama Njeria nakumbuka vile ametufundisha kuhusu kutoa sadaka, mpaka anajisemea ako na deni. Ni vizuri mtu kujitambua wewe mwenyewe, uelewe niko na deni. Na Mungu asifiwe sana. Mwana mpotevu alijielewa mwenyewe, nateseka kwa sababu nimepotea. Kuna uwezekano uko hapo unalia, waganga wa kwenyu wamekulemea, waganga wa kwenyu wamekulemea na wachawi kwa sababu ulipotea. Na Mungu asifiwe sana. Waganga na wachawi wamekulemea kwa sababu ulipotea. Rudi kwa njia. Angalia vile ulikuwa na kiatu pea moja. Vile ulisema Mungu ukiniongezea ingine nitaingia kwa nyumba nikirukaruka. Angalia ile bidii ulikuwa nayo wakati ulikuwa hauna chochote. Angalia ile maombi ulikuwa unaombanga wakati ulikuwa hauna chochote. Leo hii unabadilisha suti kwa suti. Leo hii unabadilisha kitenge kwa kitenge. Leo hii viatu inaenda kila kiatu na nguo yake. Ile maombi ulikuwa unaomba hauombi. Umekuwa mwana mpotevu. Kama unanipata sema amen. Yale uliahidi, Mungu ukinibariki nipate mke nitafanya hii na hii, ndio ile unafanyanga. Aki Mungu ukinibariki tu nipate ka mtoto, na Mungu akakubariki ukapata mtoto. Leo hii umekuwa mtoto mwana mpotevu. Sijui siku hizi mambo yangu inaenda namna gani, njia zangu zimefungana. Natarajia kupata kazi inapita, natarajia kupata kazi inapita. Umekuwa mwana mpotevu, umekuwa mtoto mpotevu. Katanorera oulire, najua sitapata emeni. Ile bidii ulikuwa nayo iko wapi? Ile maombi ulikuwa unaomba iko wapi? Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ile, imani ilienda wapi? Imani ile ile, imani ile ya kwanza, imani ile ile, imani ilienda wapi? Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo ule ule, upendo ulienda wapi? Ai! Maombi yale yale, maombi yale ya kwanza, maombi yale yale, maombi ilienda wapi? Maombi yale ya kwanza, maombi yale yale. Ushuhuda ule ule, ushuhuda ule wa kwanza, ushuhuda ule ule, ushuhuda ilienda wapi?
Kwa maombi ya mfungo. Angalia vile ulikuwa unaingia kanisani kila siku unazungumza na Mungu. Hata kama wewe ni mgeni, kuna mahali ulikuwa uli backslide. Hiyo ndio kupotea njia kule, ninasema ulipotea njia. Angalia vile ulikuwa unapewa dosi na unaraukia kwa maombi, unaingia kwa maombi. Leo hii hata unajikuta tu siku imepita, haujaingia kwa maombi hata dakika moja. Unaweza ukatafuta mtoto mpotevu hautapata. Kumbe wale umekaa nao wamekuzingira wote ni watoto wapotevu. Tengeneza kama mkutano. Mbona nimeanza kuteseka? Angalia vile ulikuwa unatoa tithe. Gharama ya shule ilipoongezeka, gharama ya maisha vile iliongezeka, sasa ukakata. Umekuwa mtoto mpotevu. Na nimekuja kukuhatarisha kabla haujaanza kukula chakula ya nguruwe, toka huko rudi kwa njia. Kuna kuanga na red card na yellow card. Sasa nimekuja na yellow card. Kabla haujaanza kukula chakula ya nguruwe, rudi kwa njia. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mahali ulikosea. Si tuko na shughuli. Kuna watu wana shughuli wanatamani wafike kwa nyumba ya Mungu hawapatake nafasi. Unakuanga tu kwa plot. Uko online tu ni kuchat. Ni mzuri ndio. Kwa sababu ndio raha ile ambayo Mungu alileta sasa watu mawasiliano iko kwa rahisi. Lakini mawasiliano yako na Mungu iko wapi? Umechati na Mungu mara ngapi kwa siku? Facebook, YouTube, Twitter. Ni vizuri, ni mawasiliano Mungu alileta. Lakini swali langu, mawasiliano yako na Mungu yako wapi? Umekuwa mtoto mpotevu. Huenda ikawa kuna madhabahu ya kweli ya wale watu hawakuingia kanisani wakamtukuza Mungu. Ile bidii ulikuwa nayo hauna. Kuna uwezekano umebarikiwa kidogo, haujafika mahali. Ile kidogo uko nayo, rudi kwa Mungu. Ambia Mungu, Mungu ulivyonipatia hii, nipandishe tena. Usilale, shetani anatafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwako. Haleluya! Wakati unafikiria uko salama, kumbe wakati huo ndio shetani anapanda magugu kwa roho yako. Na Mungu asifiwe sana. Dalili za kwanza kuonyesha umekuwa mwana mpotevu ni kiburi. Hata ukapigiwa simu hauwezi ukachukua. Ukiona missed call hauwezi ukakumbuka hii missed call ilikuwa ni ya nani, na siku zingine ulikuwanga una respond. Hiyo ni dalili ya kwanza kuonyesha umekuwa mwana mpotevu. Haleluya. Ndiko ni uko wapi? Naomba tukutane kwa kanisa hapa. Niko mbali, niko Naivasha. Na ako Mwiki. Mtoto mpotevu. Mtoto mpotevu. Na Mungu asifiwe sana. Julius, naomba tuonane wewe kesho. Bishop atakuwa mbali sana. Na hatakuwa mbali, atakuwa Cooperative Bank. Mwana mpotevu anaanzanga hivyo. Mwana mpotevu anaanzanga hivyo. Mbona ulikuwa moto moto hapo mwanzoni, sasa umerudi nyuma, chunga imani yako. Mbona ulikuwa moto moto hapo mwanzoni, sasa umerudi nyuma, chunga imani yako.
Asifiwe sana. Nimeanzia katikati lakini naanzanga hivi. Siku hizi ni za mwisho, dada jihadhari. Na kama ni dada utasema ndugu, na kama ni ndugu nasema dada. Siku hizi ni za mwisho, dada jihadhari, usichanganyike wewe, chunga imani yako. Siku hizi ni za mwisho, dada jihadhari, usichanganyike wewe, chunga imani yako. Mbona ulikuwa moto moto hapo mwanzoni, sasa umerudi nyuma, chunga imani yako. Mbona ulikuwa moto moto hapo mwanzoni, sasa umerudi nyuma, chunga imani Chunga nini?
yako.
Imani. Unajua mwana mpotevu hakuamka tu asubuhi. Imani ilianza kumwambia, unajua sasa hata mimi nimekuwa mtu mkubwa, na unajua hata mimi ninaweza anza kujitawala. Unajua anatembea mpaka anaangalia kwa boma, anasema tuko na ng'ombe 10 na tuko vijana wawili. Yeah? Wanagawana hata mpaka wanamalizia baba mwenyewe, kila mtu tano tano. Na shamba eka 7, kwa kila mtu eka 3.5. Na Mungu asifiwe sana. Mwana mpotevu. Haleluya. Kuna hata wengine wako kwa ndoa zao lakini wamekuwa watoto wapotevu. Kiangalia TV anasema mimi ndio nilinunua hii TV na kitanda mimi ndio nilileta. Sasa watu wako pamoja lakini kila mtu akinunua kitu chake ana indicate. Hapo ndio tumekuwa watoto wapotevu. Baraka ziwezi zikapatikana kwa hiyo nyumba. Nasema baraka ziwezi zikapatikana kwa hiyo nyumba. Na Mungu asifiwe sana. Nimesikia mtumishi wa Mungu akifundisha juzi kwa Matendo ya Mitume. Kitambo watu hawako wanasema hii ni yangu, hii ni yangu. Leo hii watu wamekuwa wapotevu mpaka hata akileta kitu kanisani, akiingia hata mgeni yule ameingia siku 3. Hata yule mgeni ameingia siku 3, atajua ile keyboard Pastor Waweru ndiye alinunua. Sababu Pastor Waweru amekwisha mwambia, unaona sasa hapo kwa kanisa mimi ndio naongozanga kwa matoleo. Nilinunua keyboard, nikanunua drum set, hata kamera niliwasaidia ndio wakanunua. Mtoto mpotevu. Na ndio vile iko kwa nyumba mpaka watoto wanaelewa. Na Mungu asifiwe sana. Hapo ndio uelewa umekuwa mtoto mpotevu. Kuna uwezekano umeomba Mungu akubariki kazi. Miaka nenda rudi. Enda kaa, tengeneza kama mkutano. Angalia ni wapi ulipotelea. Angalia ni wapi ulipotelea. Unajua kuna watu wa kuomba maombi mengine mpaka utaangalia utashinda ile leo ni gani anaomba. Akifika kwa kanisa wametoa sadaka. Yeye hatatoa sadaka kwa sababu kipindi ya sadaka ilifanya namna gani? Ilipita. Nashukuru sana Janet. Alifika ibada imeisha lakini alileta sadaka yake wapi? Kwa madhabahu. Yule mtu anamjua Mungu. Yule mtu ambaye mtoto si mwana mpotevu. Naye watu wengine sasa akiingia kwa kanisa walikuwa wametoa sadaka. Sema, "Hey, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, amenikumbuka. Ningetoa sadaka, sijui hata ningenunua nini mtura." Mtoto mpotevu. Peleleza mama, peleleza, peleleza moyo wako. Sipopeleleza moyo wako
utaenda jehanamu.
Ye peleleza baba, peleleza. Ye peleleza mama, peleleza. Oh, jehanamu baba inakungoja. Usipopeleleza moyo wako. Ye jehanamu ndugu ya wenye shida. Ai. Ye peleleza mama, peleleza.
Oh, peleleza mama, peleleza. Oh, jehanamu leo ni ya magonjwa. Oh, jehanamu leo inakungoja. Oh, peleleza mama, peleleza. Oh, jehanamu leo ya magonjwa. Oh. Lazima ukae upeleleze moyo wako. Mwana mpotevu alikaa akapeleleza moyo wake, akajiuliza, kwa nini mimi ninateseka? Kwa nini mimi ninahangaika? Oh, nilipotea, nilipotea. Unaweza ukatengeneza mkutano, uangalie yale ulikuwa unafanya ndio yale unafanya, kutokea kwa nyumba yako, kutokea kwa jamii yenu, mpaka kwa kanisa. Uangalie vile bidii ulikuwa nayo ndio ile uko nayo. Uangalie ile amani ulikuwa nayo ndio ile uko nayo. Imeanza kuondoka polepole. Hiyo ni dalili ya kuonyesha wewe ni mtoto mpotevu. Vile ulikuwa unaomba ndio vile unaomba. Kuna mtu anaweza ingia kwa maombi hapa dakika 2, lakini atakaa pale nje kwa dakika 10, 15 kwa story. Ijapita wiki moja, nimekuja hapa na William akaniambia, Bishop, leo nimeona maajabu. Nikamuuliza, maajabu gani umeona? Mwanaume mmoja amekuja na gari yake. Mwanaume mmoja amekuja na nini? Na gari yake. Akasimamisha hapo. Akaona kanisa ni chafu. Akaingia akamopu kanisa, akapangusa kanisa na akaenda huko juu akapangusa, na mwisho akaingia kwa gari akaenda. Hapa Mungu anataka watu kama hao, wale wanajishusha. Mtu amekuja na gari yake wapi? Na amemopu kanisa. Kama ni uongo imetoka kwa William. Kama ni uongo imetoka kwa nani? Kwa William. Mimi sikumuona na hata sikutaka kumjua. Nimuuliza tu ukweli. Kweli William, wapasa wewe ulikuwa? Yeah? Yeah? Si mara moja. Na wewe unatembea namba 11 kukuja tu kuosha kanisa na kuwa ni taabu kwako. Na unataka kubarikiwa. Na uliambia Mungu, msaki niruhusu niingienga kwa kanisa nitaenda kuosha kanisa. Kumbe si mara moja. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ni utajiuliza watu wanabarikiwa aje? Mwana mpotevu anaangalia vile vimetengenezwa, lakini hakukuwa tayari kutengeneza. Maana angelikuwa tayari kutengeneza vile alipewa, angetengeneza visaane viongezeke. Nilikemea mtu mmoja juzi, sijui kama nilikosea. Ananiombea Mungu anibariki, alafu nimsupport alipe school fees. Si huyo Mungu omba tu akubariki wewe. Ati Bishop nakuombea sana Mungu akubariki upate ka kitu unisaidie school fees. Si ujiombee. Sema Bishop niombee nipate kazi nipate school fees. Mungu wetu hana wivu. Tumejifunza asubuhi Mungu huona wivu. Mungu anaona wivu wakati wewe umekuwa mwana mpotevu. Na anatoa ulinzi kwako. Akishatoa ulinzi kwako, zile mapepo zilikuwa zinakunyonga zitaanza kukunyonga. Yale maugonjwa ulikuwa nayo yatakurudia. Sababu Mungu ameondoka. Na Mungu asifiwe sana.
Kia jana nilikuwa na vita ingine kali sana, kali sana, kali sana. Nilipoamka nilijua hii vita nimepigana, lakini sijashinda, na nikajua sasa hii ni team 1. Part 1 inacheza mpira ndio inaitwaje? First round. Nikajua kuna second round. Usiku wa leo nimeshinda. Ya juzi ya kuamkia jana niliambia mke wangu. Kamwambia hata wewe simama na mimi kwa maombi, ni hatari. Ya leo hii sijamwambia. Nimeikumbuka nikiwa kwa ofisi. Nimekuwa katikati ya wanyama wengi sana. Na nilikuwa ni kama kwa njia ya utawala hii. Nilipokuwa naenda ukaniambia watu wa kura wamefunga njia hata hautapita. Niliporudi nilisimama nikashindwa nitaendea wapi. Nilisimama kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu sana nimeshindwa nitaenda wapi. Na nikaona wakora ndio wale wanakuja. Mimi nakuanga na simu moja, lakini nilijikuta niko na simu nne, zote ni smartphone. Usiku wa leo nikajikuta niko na simu nne. Sasa walipokuja walikuwa wanakuja wakitaka kunifikia wanagawanyika njia. Ninaona tu nina wasiwasi. But ninaona wakifika kama 100 meter wengine wanapita huko, wengine wanapita huko. Ikanirudisha sasa nikawa kwa boma yangu. Nikapata sasa wanyama wakali. Simba niko katikati ya wanyama tu. Nang'ang'ana nang'ang'ana. Sasa nilishika simba mmoja nikararua. Nikashika simba mwingine na kijiti nikaweka kwa mdomo. Ile maswali nimeamka nikiwa najiuliza, kwa najiuliza sasa simba ni wanyama wa serikali, wamekufia kwa hii boma yangu. Nitafanyaje? Na mimi nitawauliza walipita wapi ndio wakaingia kwa hii boma, kwa sababu kulikuwa na geti imefungwa. Sasa hiyo ndio niliamka nikiwa najiuliza wasiwasi, nitaambiaje serikali? Lakini kwa maono nimeua simba wawili. Nilipoamka nilijua mimi ni mshindi. Na Mungu asifiwe sana. Na mimi nikishinda hata wewe umeshinda. Haujaelewa hiyo. Mimi nikishinda wewe umeshinda. Naomba Mungu akusaidie. Naomba Mungu akusaidie urudi kwa njia. Imani iliyokuwa ya kwanza ikurudie. Matendo iliyokuwa ya kwanza ikurudie. Baraka iliyokuwa ya kwanza ikurudie. Ulikuwa na bidii sana. Leo hii bidii imekuondoka. Ukiingia hata kwa kanisa unaingia ni kama umelazimishwa. Umeanza kuwa mwana mpotevu. Na mwana mpotevu hupotea wakati baraka zimeanza kuonekana. Mungu anaambia Daudi, ile nilikupatia ni kidogo tu. Ningekuongezea, lakini Daudi umeasi. Ukaua Uria Mhiti. Ukachukua mke wake. Mwana mpotevu. Mtoto mpotevu. Ile maagano uliweka kwa Mungu. Ile maagano uliweka kwa Mungu. Ile maombi ulikuwa unaomba. Ile bidii ulikuwa nayo ili kutoka hapo ndio umekuwa mwana mpotevu. Ile matoleo ulikuwa unatoa hautoangi. Umekuwa mwana mpotevu. Hiyo ni yellow card. Siongojee red card ikuje ukiwa umeanza kukula chakula ya nguruwe. Mulina kaluha, mulina kaluha, Yesu yakuyanza kaluha, mulina kaluha, Yesu yakuyanza kaluha, kujira mulina kaluha, walini waona kaluha, mulina kaluha, walini waona kaluha kujira. Yani rafiki rudi, rafiki rudi, ulikuwa umepona rudi, rafiki rudi, ulikuwa umepona rudi kwa njia, rafiki rudi, rafiki rudi, Yesu anakupenda rudi, rafiki rudi, Yesu anakupenda rudi kwa njia. Bado wewe ni rafiki, ni kupotea unapotea, lakini rudi Baraka zako ziko zinakungoja, baraka zako ziko zinakungoja. Unaweza ukanichukia, lakini wewe ni mwana mpotevu. Ombi langu ni kwamba rudi kwa njia. Angalia vile uliingia kwa maombi ukaomba, ukasema Mungu ukanibariki nipate mzee. Mungu nitakutukuza na nitapenda huyo mzee, nitafanyia ya hii na hii na hii. Angalia vile uliomba ukasema Mungu nipe mke, na ukinipatia mke nitakuwa mwaminifu kwake. Leo hii wewe si mwaminifu, umekuwa mwana mpotevu. Ulikuwa unabebanga maji hadi unamnawisha mikono. Leo hii kila mtu anakata ugali yake anaenda na kulia huko mwingine huko. Kama ni mchele mwingine anapakua anaenda huko mwingine huko. Kwa pale kwa mwingine kwa nyumba ndani. Sababu upotevu iliingia. Mama, hutatoka hapa vile ulikuja. Utatoka hapa ukiwa wewe ni mzima katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Maugonjwa yote unaenda kuacha hapa. Maugonjwa yote unaenda kuacha hapa. Kesi ya shamba itaisha. Jehova ameshuka na niambia kesi ya shamba itaisha. Chochote kilichokuwa kwako kikapotea kitarudi tena. Na kwani watu wanakufanga kifo ya kujiua? Haieleweki. Sasa mimi nikakunywa sumu na nilale, nikiamka asubuhi wataelewa. Wanakufanga kifo ya kujiua. Wanakufanga kifo ya kujiua. Tuko pamoja kufikia hapo mama?
Tuko pamoja
Na mwili yako inafika mahali inawaka moto tu.
kabisa kabisa.
Mwili inawaka moto, unaweza fikiria wamekuweka kwa karibu na hita. Moto inakuja tu nachoma mwili. Na inafika mahali mpaka hata wewe unaona afadhali hata kama umekufa kuliko kuishi. Kweli uongo?
Ndio.
Na inafika mahali wakati mwingine unasikia umeitwa, ukaangalia yule mtu amekuita hauoni.
Naita
Ilianza kufanyika nini?
niko na miaka mingi na
Ile mnaitanga nyau, nyau, nyau ndio pusi.
kusi.
Mambo na pusi unaweza ukaniambia kwa namna gani?
Eh?
Mambo na pusi kwa boma yako iko namna gani? Pusi ile inakuja inalia kama mtoto kama mtu. Ilianza lini?
Nyumbani ilikuwa nakuja, lakini hata hapa ninakaa inakuja.
Inakuja na ikikuja ndio vile mambo yako inaharibika kabisa.
Inaharibika kabisa. Nilikuwa nikitoka niende kazi asubuhi saa 11 inalia na inaruka mbele yangu.
Pusi. Sasa unajua pusi si haina maneno, isipokuwa shetani majini, ulisukumiwa majini. Mnasemanga Wakikuyu ni si wachawi, uongo. Mtu asidanganye. Mimi si Mkikuyu. Kenya hii sasa wale watu wameanza kuongoza mbele mbele na uchawi ni Wakikuyu. Maana tuanze kukasirika. Kwani nafikiria ni uongo? Hata mnakulanga samaki mpaka mnasababisha samaki imeenda bei juu, hata tuwezi tukamwacha. Mama,
Ndio.
usihangaike. Yesu anaweza.
Amen.
Sasa na Mungu asifiwe sana. Unanyunyiziwa maji na unaoshwa na unatakaswa. Haleluya. Sasa kama hujaelewa, mwana mpotevu wakati baba yake alimuona alisema aje? Wuwi! Kai, huyo ni mwangi. Huyo ni dikoni. Huyo ni dikoni. Anarudi. Kimbia kwenda leta ng'ombe. Haleluya. Aliyenona. Mavazi mazuri. Pete. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio ile itafanyika kwako. Ukirarua roho yako urudi kwa Mungu, vitu mzuri mzuri zitakuja kwako. Sasa wewe unaona alivalishwa mavazi bila kuambiwa enda oga. Alienda akaoshwa.
Pelekeni yeye maji. Unajua yeye ni mgeni. Sasa wewe mgeni mpaka ukuonyeshe pale. Haleluya. Akaenda akaoga. Alipooga akanyunyiziwa marashi. Uninyunyizie maji. Uninyunyizie maji. Nioshe. Oh, ngoja kidogo. Sijui kama kaa tu kidogo. Oh, kumbe mlikuwa tayari kuosha. Lakini sijui kama kuna mtu ameona mahali amepotelea. Sijui kama kuna mtu ameona vile amepotea. Uliomba Mungu akubariki na mtoto. Kwamba Mungu akubariki na mke. Kwamba Mungu akubariki na mzee. Leo hii ndio imekuwa kizuizi ya kwenda kanisa. Kwamba Mungu akubariki na kazi. Leo hii ndio imekuwa kizuizi ya kuosha, ya kutokwenda kanisa. Mungu akusaidie tu ufunguliwe macho. Si kesho, leo hii. Na ubadilishe mienendo yako. Na uanze kutenda vile ulikuwa unatenda hapo mwanzo. Na naomba Mungu akunyunyizie maji. Na kuosha kutakase. Na uwe mweupe kabisa. Wapi vigelegele? Uninyunyizie maji. Uninyunyizie maji. Ati. Wapi vigelegele? Wachangamka. Twende hivi, twende hivi. Wacha basi. Haya. Uninyunyizie maji. Uninyunyizie maji. Haya. Ati. Sema. Wapi vigelegele? Mikono juu. Hivyo, hivyo. Wapi vigelegele? Uninyunyizie maji. Uninyunyizie maji. Ati. Mimi. 1, 2, 3, kamata. Zungumza na mimi Bwana, zungumza, ninakungoja. Zungumza na mimi Bwana, zungumza, ninakuomba. Inua mkono wako kulia juu. Sema, Bwana Yesu, katika maisha yangu nimeona mambo mengi ukitenda. Nimekuita ukaitika. Siku ya leo nakuja mbele zako. Kama mimi ni mwana mpotevu, naomba unirejeshe kwa njia. Kwa maisha yangu kuna mambo mengi umenitenda, lakini nimekuwa mwana mpotevu. Naomba unirejeshe kwa njia. Naomba unirejeshe kwa njia na ukabadilisha maisha yangu.
Wachawi na waganga wameinuka juu ya maisha yangu na wamekuwa na nguvu kwangu, kwa sababu mimi nimekuwa mwana mpotevu. Lakini mchana wa leo nimekuja mbele zako, nimerarua roho yangu ya kwamba unisamehe, na ninarudi tena. Naomba unipokee, unioshe tena mara ya pili, unikomboe tena mara ya pili, na uniongezee imani maradufu. Matendo niliyokuwa nayo niyarudie kuyatenda. Nilikuwa nafika kanisani mapema, nilikuwa mwenye kutoa sana, nilikuwa mwinjilisti sana, nilikuwa mwimbaji sana, lakini nimerudi nyuma. Naomba unirejeshe, naomba unirejeshe kwa njia dhambi na makosa, unisamehe, unisamehe. Sistahili hata kuitwa mwanao, nifanye tu miongoni mwa watumishi wako ili nikatumike tena. Asante kwa uwezo wako, asante kwa msamaha. Nakumbuka jamii yetu, nakumbuka ndugu zangu na dada zangu, na hata wazazi wangu, na hata jamii yetu. Jehova tusaidie, Jehova turejeshe kwa njia. Naomba amani, naomba baraka kwa jamii yetu. Tuondolee maugonjwa, tuondolee maugonjwa, tuondolee maugonjwa, tuondolee vifo vya mapema, tuondolee mahangaiko ya ulimwengu. Usituache Jehova kwenye mahangaiko. Hii mkono nimekuinulia, ni mahitaji nimebeba. Kwa hii mahitaji niliyobeba, naongeza mahitaji ya taifa letu la Kenya. Taifa letu la Kenya ninaliombea liwe taifa la amani. Hata ikifika wakati wa uchaguzi, tuwe na amani. Atakayeshinda ashinde kwa ukweli. Atakayekuwa president akuwe president wa ukweli. Sikia ombi letu, sikia kilio chetu. Tunaomba amani, tunaomba baraka, tunaomba ushindi. Asante Jehova, maana umesikia maombi yetu, na kila mmoja aseme amen. Tumpatie Yesu sadaka makofi mazuri. Mtakatifu wa takatifu, muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea na utukufu, maana umesikia ombi la kila mmoja. Kutana na hitaji la kila mmoja. Waliokosa amani ukawapa amani, walio na maugonjwa ukawaondolee, laana za ukoo zote na zikashindwe, mapepo ya kutumwa na kujituma na yakashindwe, roho za kujiua na zikashindwe, roho za umasikini na zikashindwe. Asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Naomba roho wa utajiri akaonekane katika maisha yao, roho wa amani aonekane katika jamii yao, roho wa upendo aonekane katika jamii yao. Tutakuinua, tutakuabudu, tutakutukuza, wewe ni Mungu, na kila mmoja aseme amen.